Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Tumeona mzee mmoja akijitokeza kwamba yeye ndiye baba mzazi wa mbunge wa Mumias East, Peter Salasya. Tuko hapa na Apostle Israel Yohana, anasema na la kwake la kuzungumza kuhusu history. Karibu sana Apostle.
Asante sana. Wazazi wengi unajua kwamba huwa wanatelekeza watoto wakati ambapo watoto wako wachanga, na kuna wale ambao hawapendi ile inaitwanga majukumu. Kuna wazazi ambao hawapendi majukumu sana, wazazi sasa wa kiume, na inafikiaga mahali pia inaleta shida katika ndoa. Ile ndoa inapokuwa na shida na kunatokea pia hata mambo ya talaka, ya kutalakiana, kwa sababu sioni vile mama atavumilia kukaa na mume ambaye haprovide katika ndoa. So wanaume wengi ambao haprovide katika ndoa huwa ni chanzo cha ndoa kuvunjika. Ile ndoa inapovunjika, basi sasa unakutaga sasa mama wakati mwingine anaolewa kwa mtu ambaye anaona anajali majukumu, na hapo ndio wakati mwingine unakuta kwamba sana sana yule mama ameteseka na watoto. Unakutaga mara mingi watoto wanaozaliwa kwa yule mama ambaye ameteseka, wengi wao wale watoto huwa wanapata kibali sana mbele za Mungu. Na unakuta wale watoto wanainuliwa sana katika maisha yao. Na utaangalia hata wale watoto wameinuliwa namba kubwa sana, unakuta labda alilelewa na mama peke yake. Mwingine labda mama ameteseka na yeye na wakaachana na mzee. So unakuta wale watoto, jambo la kwanza, kwa sababu hao watoto wafika mahali ya kuwa baba yao anakuwa ni Mungu. Na wakati baba yao anakuwa ni Mungu, wale watoto huwa wateseki. Mungu huwa anakuja anachukua maisha yao na wanainuka zaidi. Unajua jambo la kwanza, watu ambao wanajua uchungu wa mwana, uchungu wa mtoto ni mama, ni wakina mama. Wanaume wengi hawajui uchungu wa mtoto. Lakini wanawake wengi wanajua uchungu wa mtoto. Unakuta watoto wengi sana, kama ni watoto wa kiume sana sana, wanapenda mama, wanakuwa wanafuata mama. Maana sasa unakutaga mara nyingi, na ni kwa kawaida unakuta kwamba watoto wa kiume wote wengi namba kubwa huwa wanafuata mama, ama ni watoto wa mama. Na watoto wa kike pia unakutanga namba kubwa watoto wa kike ni watoto wa baba. So ndio unakutaga mara nyingi hata mzee inaweza fika mahali wakosane na mama, watoto wa kike wanaambia mama, wae mama enda salama, sisi tutabaki na nani? Na baba. Kwa sababu huwa inaonekanaga baba mara mingi unakuwa anajali sana watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Na hivyo hivyo mama anajali sana watoto wa kiume kushinda watoto wa kike. Ndio unakutaga hata mtoto yule akiwa na kitu anataka kuuliza, mtoto wa kiume huwa haendi kuuliza baba, anaenda kuuliza mama. Na ukiangalia hata Biblia kali ilianza na Rebeka katika Biblia. Unaangalia kuna Esau na kuna Yakobo. Esau alikuwa mtoto wa baba, naye Yakobo alikuwa mtoto wa mama. So mama sana alimpendelea mtu anaitwa Yakobo, ila kwamba mama hakuwa na baraka. Alijua baraka ni za baba. So mara nyingi unakuta kwamba sababu sasa mama alijua baraka ni za baba, na baba anapenda Esau na mama anapenda Yakobo. Kwa hivyo mama aliweza kufanya ukarabati, Yakobo akapata baraka. So nazungumzia hivi, mara mingi baraka huwa zinatokana na baba, si mama. Na kuna mama ambao wako hapa wanasikiza hapa, wanasemaga mimi hata mtoto asipoenda kwa baba yao, huyo mtoto nitambariki. Mama hana baraka. Biblia kale mama hana baraka. Mtu aliye na baraka ni baba. Biblia kale. Unless wewe ni mama mjane. Ukiwa mama wewe ni mama mjane, basi inakuwa sasa baba wao watoto wanakuwa Mungu. Na labda kwa machozi yako Mungu anaweza shuka na abariki hawa watoto. So mara mingi unakutanga katika ndoa mtu aliye na baraka, hata Biblia kale mtu aliye na baraka za watoto huwa ni baba.
So kuna vile wamama wanasemanga, mimi niliwachana na yule mume nikaenda nikaolewa kwa mume mwingine, kwa hivyo sihitaji yule mume. Huyo mume naye hana baraka za watoto, huyo ambaye amenioa ndio ana baraka za watoto. Kwa njia nyingine ni kweli kwamba huyu amemuoa pia anaweza kuwabariki, lakini the real baraka iko na yule ambaye anaitwa namna gani, huyu mzazi ambaye ni real, tunamuita biological father.
Father.
Biological father ndiye amebeba baraka zote za mtoto. Na huwa naambia wamama hivi, na wamama mnanisikiza vizuri, huyo mtoto hata kama umemlea na baba mwingine, na huyo mtoto baada ya kuwa mtu mzima ataki kwenda kutafuta baraka za yule baba mzazi ambaye ni biological father, usimzuie. Kwa hiari yake, wacha aende afanye nini, atafute baraka. Na kuna watoto ambao mimi nasema kwamba kuna watoto ambao wanajua kutafuta baraka, si kusema kwamba atadharau huyu amemlea. Atapenda yule anamlea, lakini kuna wakati yeye huwa anataka kwenda kutafuta baraka za biological father. Ni mzuri pia, hata kama biological father alikutelekeza ama alikutelekeza. Maana unakutanga mara mingi wanaume ndio wanatelekeza watoto, na wale watoto wakishafanikiwa, huyo mwanaume anafika mahali anasema kwamba huyu mtoto, hao watoto ni wangu. So wanaume ambao mnanipata hapa, ni vizuri kwamba sasa pia kuwajibika katika majukumu ya nyumba. Kama una mke, wameamua kuoa mke na watoto, ni vizuri uwajibike katika majukumu ya nyumba. Usije ukatelekeza huyu mke, ili huyu mke anapotoka mahali pale apate mume mwingine aolewe, kisha uanze kusema huyu mtoto ni wangu wakati amebarikiwa. Huwa si vizuri hata kidogo. Ni vizuri sana kujukumika katika majukumu ya nyumba kama mwanaume, kwa sababu kwa kabisa biblically mzee ndiye anafaa kuprovide everything katika nyumba. Haijalishi mwanamke anafanya kazi, lakini kwa kawaida mume ndio kichwa. Mume ndiye anafaa kulipa nyumba, mume ndiye anafaa kulipa school fees, mume huyo ndiye anafaa kununua mavazi ya watoto, huyu mume ndiye anafaa hata kushughulikia kila kitu katika familia. Ila tu sasa mahali mke anaingilia, anaingilia kama msaidizi, si lazima, lakini anaingilia kama msaidizi. Na anapoingilia kama msaidizi, anasema sasa, baba, wewe umelipa nyumba na mimi wacha nikusaidie kulipa nini? School fees. But it's not a command. Mwanamke anapofanya kitu katika ndoa, anapaswa kufanya kwa hiari yake, na anakuja kama msaidizi. Msaidizi huwa si lazima akusaidie. Msaidizi husaidia kwa hiari yake. So tunapozungumzia hapa jambo la Salasya, na kuna mtu ambaye amejitokeza kwamba ni baba ya Salasya, na kama ni kweli ni baba ya Salasya, kuna kitu kimoja tu ambacho ninaweza nataka kuongea na Salasya, kumwambia jambo la kwanza, Salasya, acha kiburi. Pesa zinapatia mtu kiburi, pesa zinapatia mtu majivuno. Lakini kwanza, hebu weka kiburi kwanza chini, weka pesa chini kwanza, weka majivuno chini kwanza, ujue kama huyu kweli huyu ni biological father, damu yako. Upasi kumnyoshea kidole, upasi kumtupia maneno, na kama hauna jambo la kuzungumza, nyamaza. Nyamaza kabisa, kwa sababu huyu mzee hata kama hakukulea, hata kama hakuwajibika, lakini ni biological father, najua kwamba pia ako na baraka zako. Katika mdomo wake tu ana baraka zako. Haijalishi kwamba si lazima uende uishi na yeye, si lazima kwamba ati uende uishi na yeye kama mtoto wake, lakini ikiwezekana tu yule mzee nenda kwake, tafuta tu baraka zake, kisha urudi kwa yule ambaye amefanya nini, amekulea. Ni vizuri, ni vyema. Na mimi nashauri hata watoto ambao wako hapa mahali hapa. Unajua watoto wengine maisha yao yanakuwa magumu sana, kwa sababu mashauri mengi wanayopewa na wazazi wake, wanayopewa na kina mama, huyo anaharibu watoto.
Mungu anasema huyo baba akiwapigia simu, chukueni simu mtusi. Wewe unayenisikiza hapa, usiwahi tusi your biological father. Usiwahi mrushia mambo machungu your biological father. Utapata laana, utapata kasi. So kuna mtu anaitwa Salasya. Kama kweli huyu mtu ni baba yako, na ningekusihi kabisa, kama hauna uhakika, ni vizuri tu ukubali kufanya DNA. Na najua kwamba wazee pia, kuna wazee katika sehemu za kwenu ambao walikuwepo ukizaliwa. Hawa wazee wanajua babako, na natumai kwamba wakiona ule mzee na wakuone watasema kama kweli ni babako. Na kama kweli ni babako, huyu mzee usimtusi. Ikiwezekana tu fanya tu kitu, mfanyie kitu. Umeinuliwa na Mungu kwa kiwango hiki, umeinuliwa na Mungu. Ni kweli umebarikiwa na Mungu. Ikiwezekana tu fanya kakitu tu kadogo kwa huyo mzee, hata kama ni kaploti ka 10 by 10, inaitwa ni ka 50 by 50 ama 50 by 100, enda patie huyo mzee.
50 by 100 or 50 by.
Ikiwezekana mwekee kanyumba hapo, hata kama ni kanyumba mabati, mwekee mzee pale, mwambie mzee, nashukuru, ni asante kwa mbegu yako, mbegu ambayo ilifanya mimi niwe nilivyo. Na huyo mzee atamke tu maneno ya baraka kwako, yale maneno pia yatakuwa msaada kwako. Najua kwamba kuna baba labda amekulea, amekusomesha, na amefanya mambo hayo mengine yote. Huyo baba nafikiri pia simama naye 100%. Lakini huyu aliyekuzaa, huyu ambaye ni mbegu yako, inawezekana kwamba huwezi simama naye 100%. Lakini ikiwezekana tu mtafuta huyo mzee. Kama kweli ni baba yako mzazi aliyekuzaa, mtafute tu, mfanyie tu kakitu ambako ka appreciation kwake, ambako katasema ukatafanya huyo mzee anene baraka kwako, na hiyo itakuwa ni mzuri. Huo ni ushauri wangu kwa Mr. Salasya. Alafu sasa kuna mambo ambayo mimi nataka kuzungumzia sasa, ni mambo ambayo ya kiroho ambayo yanafuata Salasya. Unaangalia katika Salasya, unaangalia Salasya kwanza, wacha tuache mambo ya sura na nini nini, lakini angalia Salasya kwao kulingana na utafiti ambao nimefanya, na ni pia mimi napendanga pia kufanya utafiti wangu napoongelea mambo. Kulingana na utafiti ambao nimefanya, wakina Salasya hakuna mtu mlevi, ni Salasya peke yake. So unapoangalia huyo mzee ambaye amelea Salasya sasa hivi si mlevi, mbona imetokea Salasya ni mlevi peke yake? Kwa hivyo ina maana kwamba baba ya Salasya alikuwa mlevi. Na tunaona kamzee kalevi pale kanajitokezea kanadai ni baba ya nani? Ya Salasya. So ukiangalia pia spiritually kuna mambo ambayo Salasya amerithi tofauti na kwa hii familia ambayo amelelewa nayo. Kuna mambo ambayo amerithi ambayo ni ya ukoo. Na hayo sasa ndio nasema kwamba nao hizo ndio nasema kwamba ni generation altars. Inaonekana kwamba kwa yule baba wa Salasya familia yao ama ukoo wao ni wa watu walevi chakari. Ukoo wao ni ukoo wa watu wa pombe. Ndio sababu Salasya unapomuona ni mtu mlevi chakari. Ndio ni mchapa kazi, lakini Salasya ni mtu mlevi chakari. Na ukiangalia mtu mlevi katika maisha, mlevi hana future. Mlevi hana mafanikio, mlevi hana maendeleo. Ni kweli Salasya kuna mambo anaonyesha amefanya, lakini kwa hakika mlevi huwa hana future kabisa. Mlevi huwa hana future kabisa. Kwa hivyo kuna mambo ambao Salasya amerithi kutoka mahali alipozaliwa kwa wazazi wa kina baba. Huenda ikawa ilikuwa ni familia ya pombe, ilikuwa ni madhabahu ya huko yalikuwa ni madhabahu ya pombe, na ndio kuta Salasya amerithi pombe kutoka kwa ile familia ya kina baba. Sina uhakika kama huyu baba huyu anayesema ni baba yake mzazi, lakini unaweza angalia vile huyu mzee alivyo. Huyu mzee ni mlevi chakari. Salasya naye mlevi chakari. Sura ya mzee ndio hiyo nyeupe, Salasya ndio huyo mweupe. Kwa hivyo unaenda kawa kuna mambo amerithi. Na hata kama sio baba yake real, kama kuna baba mwingine real, Pia akichunguzwa amerithi ulevi kwa wapi? Kwa huyo baba. So kuna mambo ambayo Salasya anafaa afanye ambayo atamsaidia. Salasya anapaswa kwanza kwenda atafute watumishi wa Mungu, akae nao chini, awambie sasa hii roho ya pombe hii ilitoka wapi? Na apeane historia yake vizuri kuhusiana na hiyo roho ya pombe. Kwa sababu jambo la kwanza, pombe inaweza fanya Salasya aishi maisha mengine horrible. Salasya sasa unapoona umri wake wa kuoa umefika, lakini hana tumaini ya kuoa. Yeye anazungumza, anasema nitaoa mke wa kwanza, mke wa pili, sijui mke wa ngapi, anazungumzanga habari ya wanawake. So wanawake ambao na Salasya anaozungumza kwa sasa katika mambo ya kiroho ni spiritual wives. Kwa sababu sasa kama wewe unalala na huyu mwanamke na huyu na huyu na huyu na kisha haujaoa, so inamaanisha wewe ni mume wa wanaume wanawake wengi. So mtu ambaye ako na wanawake wengi na hajaoa, mara mingi kitu kinachomtawala ni spiritual wives. Na wale spiritual wives wanaweza fanya Salasya akose kuoa katika maisha yake. Kwa hivyo ni roho moja ambayo inasumbua Salasya, na kile ambacho kinafanya asioe ni hii inaitwa spiritual wives, ndio inasumbua mtu anaitwa Salasya. Na kwa hiyo umri ambao Salasya yuko na ni mtu ako na pesa, anahitaji kuombewa. Kwanza, jambo la kwanza anafaa kuombewa deliverance, atenganishwe na pombe, atenganishwe na umalaya, na atenganishwe na hii roho ya wanawake wengi, kwa sababu Salasya nafikiri hii roho hii asipotenganishwa na hii roho ya wanawake wengi katika maisha yake, huenda ikawa Salasya akaishi bila kuoa. Na akiishi bila kuoa, nafikiri katika maisha yake yatakuwa horrible. Maisha yake haitakuwa na msaada. Maisha yake na jambo na mengi kwamba mtu ako na pesa hana mtoto. Salasya saa hizi miaka yake nafikiri amepita 30, si ni kweli? Mtu amepita miaka 30, hajaoa, hana mtoto na haionekani kwamba kuna vision ya kuoa. Maana Salasya anatembea na wanawake warembo warembo sana, wengi wanamtaka, hata wanapanga laini wanataka Salasya, lakini macho yake ya kuona ya kuoa imefungwa. Salasya saa hizi macho yake ya kuoa haipo, imefungwa. So Salasya anafaa aombewe sana. Jambo la kwanza, Salasya aombewe, atenganishwe na roho ya pombe, madhabahu ya pombe ambayo inahangaisha huyu Salasya. Salasya ni mtu ambaye Mungu amembariki na kibali cha uongozi. Hebu imagine kiongozi awe mlevi. Imagine kuongozwa na rais ambaye ni mlevi. Mtaelekea wapi? Inamaanisha nchi yote basi itakuwa ni wagema wa pombe. So Salasya mahali anapoelekea, kama kwa ushauri wangu, jambo la kwanza anahitaji kukombolewa na pombe na anahitaji pia kukombolewa na wanawake. Awache pombe na kisha aoe. Atakapooa atakuwa mtu ambaye ni wa kuheshimika sana, na atakapooa hata kuna vituko nyingi na sana sana kazi mingi ataachana nazo, maana nyingi zinafanya kwamba hizi sarakasi nyingi sana zinamkosesha heshima. Na kama kiongozi hupaswi kuwa mtu wa sarakasi nyingi, unapaswa kuwa mtu ambaye wa kuheshimiwa. Tajriba yako ikuwe ni tajriba ya heshima. Yes.
Na labda watu wanaweza jiuliza mbona Salasya asiulize mama yake, juu mama ndiye anajua baba ya mtoto, ama huyo mzee asiongee na mama ya Salasya, mbona aliamua tu kuja kwenye mitandao?
Kuna kitu kimoja ninajua wanawake, mwanamke anaweza ishi na kisasi miaka nenda miaka rudi. Mwanamke anaweza ishi na roho ya kutosamehe miaka nenda miaka rudi, kwa sababu unapofuatilia historia yake na mzee aliyoachana naye, huwezi jua alikosania nini. Labda mambo aliyokosania na huwezi kujua kama ilikuwa ni wanawake, Huwezi jua ni nini ambacho kilifanya kwamba aweze kuachana na huyu mwanaume, kwa sababu kama huyu mzee anayesema kwamba ni baba ya Salasya, anasema waliachana na baba ya Salasya kuwa kichwa ngumu. Na sasa mimi naona huyu mtu ni mtu mlevi, mtu mlevi chakari, mtu ambaye hajielewi. Sasa kama wewe ni mlevi na haujielewi, jambo la kwanza, hata kutunza familia utawezaje? Itakuwa ni ngumu kutunza familia kama wewe ni mlevi chakari.
Kwa hivyo inaonekana mimi kwa maoni yangu naona kwamba huyu mzee alizembea katika majukumu ya nini? Majukumu ya familia.
Mm.
Na kama alizembea katika majukumu ya familia, basi hiyo ilifanya labda mama ya Salasya aweze kuteseka sana na aweze kuacha ile ndoa.
Mm.
Na alipoacha hiyo ndoa, basi akapata mtu anayemtunza.
Mm.
Na hivyo hivyo sasa, labda umwambie kuhusu, umkumbushe mambo ya kitambo na mambo aliyepitia, labda yale mambo yatamuumiza na haitakuwa mzuri.
Mm. Mm.
Haitakuwa mzuri kwake, itakuwa uchungu kwake. Kwa hivyo mama kwanza, mama muulize habari ya mambo yaliyopita kitambo, atakutusi.
Mm.
Na badala mama kutusi, basi mambo ya wazazi wachana nayo.
Mm. Kwa hivyo ujumbe wako kwa familia kwa ujumla tunapomaliza ni upi?
Ujumbe wangu kwa familia hii ni ya kwamba sasa ni vizuri mama aache Salasya atafute baraka zake, na ni vizuri pia Salasya akijua kwamba yule ni biological father amtafute na aweze at least kutafuta baraka, hata kama ni baraka moja itamfaidi kwa huyo mzee, hata kama hakumlea, hata hakumfanya chochote, lakini kwamba tu ni biological father.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi sana wametafuta sana biological father, sawa, wanasema tu mahali anaweza patikana tu nione biological father yangu nimuone, nitafurahi tu kumuona, hata kama hakunisaidia kwa lolote, kumuona tu nipate baraka zake zitanifaidi.
Mm. Mm.
Huo ni ujumbe wangu.
Alright.
Yes.
Asante sana. Labda mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Nambari yangu ya simu 0722 744 672.